Karibu mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV kama kawaida kupitia hapa hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV. Tulionao leo hii, Kipre Junior zidi kuwa tishio, awatia njia TP Mazembe huko jijini Ndola. Kocha mkuu Denis Lavagne aridhishwa na maendeleo ya kiufundi tangu achukue timu.
Yes, I think we play a good game against a strong team and
Azam FC kuwavaa Tanzania Prisons dimbani Sokoine Mbeya. Baada ya hapo ni Singida, halafu kimataifa zaidi. Kutana na Bravo Bakari, kipa wa vijana anayefanya mazoezi na timu ya wakubwa. Je, hii ina maana gani kwake?
Ni furaha kwangu mimi mwenyewe kwamba kuna step moja nimevuka kutoka pale nilipo mara kwanza kwa mpaka hivi sasa.
Kuyapata hayo kwa undani wake, twende pamoja. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia maendeleo ya timu yetu. Kocha wetu mkuu Denis Lavagne amesema amefurahishwa na maendeleo ya kikosi chetu tangu achukue mikoba mapema mwezi huu. Lavagne, kocha mwenye madigiri yake, ana uzoefu wa kutosha akishinda mataji mbalimbali na kufika fainali ya mashindano yote ya vilabu barani Afrika. Baada ya kuiongoza Azam FC kwenye mechi moja ya ligi na moja ya kirafiki, Lavagne anasema ana matumaini makubwa na kikosi chake japo kuna mambo ya kubadilisha kidogo kidogo.
Yes, I think we play a good game against a strong team and
Tulicheza mechi nzuri dhidi ya timu ngumu. Kupata bao katika mechi ya kiwango cha juu kama vile, nadhani ni jambo jema na ni maandalizi mazuri kwa kombe la shirikisho la CAF. Na pia imenisaidia kuwajua zaidi wachezaji na wajua zaidi wachezaji wengi kwenye timu. Hivyo kwa sasa tunaanza kujaribu kuimarisha kile kinachotakiwa kuimarika kwa sasa na wachezaji kuelewa zaidi na zaidi, na nadhani ni jambo jema kwa siku zijazo.
Understand more and more, and I think it's good for the future.
Weekend iliyopita Azam FC ilisafiri hadi jijini Ndola, Zambia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe ya Kongo na kutoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1. Mechi yenyewe ilikuwa kama ifuatavyo.
Le centre. Rapsol, pas arrivé à destination. Bien joué. Ça se referme, ils ont pris beaucoup de temps. Et Vanga, qui essaie de passer, d'attaquer. Et le ballon a été récupéré par avantage laissé pour Azam. Et Chongo, il est. Ileko. Le centre de Meshak. Yimbi. Il y a la faute sur Yimbi. Son premier ballon. Et Bien joué. Qui est passé. Avec oh, le centre de Ah, il y a moins de mouvement. Motori qu'on a plus vu hein, depuis un bon bout de temps. Et là, c'est un très très bon ballon. C'est un très très bon ballon. Ah bah il est. Ah, la main est collée. La main est collée au corps. On va pas siffler. Allez, 3 minutes sont finies de temps additionnel. Un but partout entre le PP et Azam Football Club. Et chaque équipe a eu sa mi-temps. Et les Corbeaux.
Kwa sasa kikosi kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Septemba 30. Baada ya mchezo huo, Azam FC itarudi jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo dhidi ya Singida Big Stars Oktoba 3, kabla ya kusafiri kuelekea Libya kwa mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Akhdar Oktoba 8 saa 1 usiku. Akademi ya Azam FC ni mgodi unaotema madini kila uchao. Safari hii makipa wawili wa akademi wamepandishwa kufanya mazoezi na timu ya wakubwa ili kuimarisha zaidi kuelekea msimu mpya wa timu za vijana.
Kwa jina naitwa Bravo Bakari, ni mtu wa Mbeya, ni mchezaji wa Azam Under 20 Youth. Kwa ufupi, mchezaji wangu wa mpira umeanzia shule Umiseta. Nilicheza Umiseta, nakumbuka shule ya msingi 2014 hivi. Niko darasa la 7 nakumbuka. Nilicheza Umiseta. Nashukuru tulikuwa changamoto moja mbili tatu, lakini nikachaguliwa mmoja akiwa kipa mmoja hapo namba 1 kwenye first 11 kwa mwalimu kishule, darasa la 7 2014. Ila nilipomaliza darasa la 7 nikaenda mtaani, nikaanza kuendelea kucheza mpira mtaani. Kila nikiendelea kucheza mpira mtaani nashangaa watu wananisifu. Mama na baba wakaendelea kunishika mkono na kuendelea kucheza mpira wangu, na matokeo yalivyotoka darasa la 7 kwenda sekondari, nashukuru nikafaulu. Nilivyoenda sekondari nikaendeleza vile vile na kipaji changu, nikaanza kucheza tangu form 1 mpaka form 4. Nilipocheza form 4 pia huko huko kulikuwa na UMISETA pia ambayo ilikuwa inafanyika JKT kwenye shule ya jeshi pale, wakachaguliwa watu baadhi kwenda sehemu nyingine, na mimi nikawa mmoja wapo. Hivyo hapo hapo nikimaliza form 4 nikaamua kucheza mpira kama mwezi mmoja kadhaa mtaani, lakini hapo hapo nikatokea na kocha ambaye alinishawishi kwenda nikakuja kufanya tayo Azam, ambayo tayo hiyo ilikuwa kila Jumamosi. Kila nikija Jumamosi nafanya mazoezi na kuondoka, nafanya mazoezi na kuondoka. Japo watu walikuwa wengi, ila mimi nikawa mmoja wapo. Nilipokuwa mmoja wapo ni kwa sikati tamaa. Kila tukija watu walikuwa wanakuja, watu wakazidi kupungua. Kila Jumamosi ile wanaanza kuja 3000, Jumamosi wanaanza kuja 4000, Jumamosi basi kadri siku inavyoenda watu wanazidi kupungua. Na mimi kwa mmoja wapo kwa sikati tamaa. Basi tukaenda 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 na nikashukuru nikawa mmoja wapo kuchaguliwa kwenye kikosi cha under 17 nakumbuka. Kwa ufupi, kwanza nilikuwa na jitihada kwamba kuna goalkeeper kwa aitwa Razak Abalola, alikuwa ananipush sana, alikuwa anamfuatilia sana. Basi kila mechi inachezwa ya Azam lazima niifuatilie ili kumfuatilia Razak Abalola. Nakumbuka ilikuwa Mapinduzi. Razak Abalola alifanya maajabu, alizidi kunishawishi kwamba niendelee kupushi ili nifike kama alivyofika yeye stage ile. Ila nashukuru Mungu na wazazi wangu walinisimamia, baba na mama, mpaka hapa nilipo. Ila kiufupi ndoto zangu nicheze mpira, niwe kipa bora, niwe kipa tegemezi kwenye klabu hii ya Azam na pia nje ya nchi.
na pia niitumikie timu yangu ya taifa. Ni furaha kwangu mimi mwenyewe kwamba kuna step moja nimevuka kutoka pale nilipo mara kwanza kwa mpaka hivi sasa.
Sema nilijisikia furaha.
Nilisikia furaha kwamba ambapo mara kwanza na hapo nilipo ni stage fulani nimeivuka ambayo ni moja ya ndoto yangu kuifikia, kwamba humu ndani unakuta watu, nilikuta mablaza walionizidi umri na kwa nashukuru kwa nakaa nao kidala zake wale na kwa nakaa nao bado waregee 1 2 3. Nashukuru kwa anaelekeza kwamba fanya kitu, fanya hivi, fanya hivi. Nashukuru mpaka hivi sasa. Changamoto kwanza hivi mtaani niko nasifiwa sana kwamba mimi najua kudaka. Kumbe nilipofika huku ni kwa tofauti kabisa kwamba mbona kwa sifa kudaka, mbona wenzangu kuna kitu wamegeni kushinda mimi afu niko nasifiwa. Kumbe kwenye mpira kuanzia sio unaanzia tu moja kwa moja club, unakuwa senior, unakuwa top, unakuwa player mzuri. Kumbe kuna stage unatakiwa ufikie ambazo ni ndio academy under 17, under 20, under 23 mpaka unafika hapo. Kuna mablaza amenizidi, nashukuru, ila wao kama wao kuna vitu amenizidi, ila Wilbur Maseke ni blaza yangu, nashukuru na kwa vitu namuiga ambavyo vitu vingine nachomuiga navipatia, afu wengine navikosea, na vikosea mwenyewe tu binafsi ananiambia bwana, hapo mdogo wangu hapo umekosea, nataka kufanya kitu fulani imadi kiende vizuri, na nashukuru na kama nikifanya vizuri anisifia, na kama nikifanya vibaya ananirekebisha hapo hapo. Mwalimu kwanza atuambia kwanza jiamini kwamba wewe unaweza, jiamini wewe unaweza, na pia japo unatokea youth under 20, jiamini kwamba wewe ni goalkeeper ambaye unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba huku tulipokuwa under 20 na huku ndo unapoenda senior kidogo tu, yani natakiwa yani upushi zaidi ili wafikie mablaza kama Wilbur Maseke, Salula, uwafikie ambapo stage yao walofika ama zaidi yao.
Tunakuomba sana, sisi ndo Azam FC Walindi, tunakuomba sana tuletee pambano ili na sisi tujione kama Azam kweli sisi wanatutambua na sisi tupo katika nchi ya Tanzania.
Tunawashukuru sana pale mtakapotuletea pambano, tutakuwa pamoja sana na nyinyi, lakini pia katika michezo timu yenu ya Azam tunaomba siku moja moja ije kucheza friend mechi Lindi mjini.
Tunamshukuru Twaha Kiduku, ametuwezesha watu wa kanda ya kusini, tunasema asante sana.
Twaha alikuwa na tiketi ya ndege ya kurudi, kwa maana kutoka Mtwara kurudi Dar es Salaam, lakini amevunja tiketi ile kwa lengo tu la kuja kushirikiana na Wanalindi. Lengo ni nini? Lengo kama huyu ni balozi wetu. Balozi wetu ni ana haki za msingi kabisa katika kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya Bakhresa Group, na sisi kama klabu ya Azam FC ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa. Ndio maana leo Twaha Kiduku amezindua rasmi programu rasmi hapa katika mkoa wa Lindi wa kuhakikisha kwamba anatembelea matawi yote ya Tanzania ya klabu ya Azam FC. Kwa programu hii imezinduliwa leo hapa Lindi, na nyie mmekuwa mmeingia katika historia. Bondia bora yuko katika bidhaa bora, yuko katika timu bora. Unaona jinsi gani yani bidhaa bora, bondia bora na vitu vyote bora. Ni nini? Hii ni maana kwamba sisi kama Bakhresa Group lengo letu ni kuwafanya Watanzania wapate kutumia vitu vilivyokuwa bora kabisa, na sio vitu vilivyokuwa bora, vitu ambavyo vinaendana na thamani ya hela yao, kwamba mtu akienda kwenye maduka apate vitu vingi na vyenye ubora zaidi.
Makodinta, bendera chuma, shosho easy power. Ndugu zangu bwana Wanalindi, kwa nimefurahi sana kwa uwepo wenu, na pia Mungu awabariki sana kwa mapenzi yenu, na pia nimefurahi kwanza kuona machampion wengine huko. Au sio? Mungu awabariki, mwende mkaze, ngumi hazina mwenye, au sio? Yaani unaweza ukaa hata zaidi yangu. Kikubwa tu kumwomba Mwenyezi Mungu na kujituma zaidi, na pia kuwa na nidhamu, kwa heshimu mkubwa na wadogo. Leo tumezindua rasmi hapa, la pia kikubwa zaidi ni Azam Pesa. Shona bwana, ni kujiunga hapa ni rahisi tu, kikubwa kuwa na kitambulisho chako cha NIDA, Unamuona wakala wetu hapa na uzuri wake wengi mnapafahamu hapa. Unakuja kitambulisho chako basi unajipatia akaunti yako vizuri kabisa ya Azam Pesa. Au sio ndugu zangu? Kwa hiyo karibuni sana Azam Pesa ni kila kitu yani kwa sasa hivi, hata makato yake tofauti na mitandao mingine. Nimeanza leo kutembelea matawi na nitaendelea zaidi na zaidi Tanzania na Tanzania, yani kuzungukia kila aina ya matawi hapa Tanzania ili mradi kuitangaza Azam FC pamoja na kila kitu ambacho kinachoendana na Azam kama juisi, unga ngano. Azam ina vitu vingi sana. Kwa hiyo kadri muda uzidi kwenda nitaambia kila kitu ndugu zangu. Tunatambulisha na bidhaa zetu mpya ambazo kuna juisi mpya inaitwa Azam Max. Kwa hiyo kila mtu ataifahamu hiyo. Sio sio au sio?
Habari, kwa jina naitwa Christopher Nyoni, ni sports physiotherapist kutoka Azam Football Club, na leo ningependa kushare na nyie juu ya ugonjwa unaoitwa stress fracture au mvunjiko wa mfupa unaotokana na mkandamizo. Stress fracture ni aina ya mvunjiko mdogo ambao unapelekea mfupa kushindwa kubeba uzito wa kujirudia mara nyingi na hivyo kumpelekea mchezaji kupata maumivu makali sana na kupunguza uwezo wake wa kucheza. Lakini pia stress fracture ni moja ya ugonjwa ambao unasababisha mchezaji akae muda mrefu uwanjani bila kucheza, na hii ni kutokana na nature ya matibabu yake kuchukua muda mrefu. Sasa stress fracture unaipataje? Hapa tutarudi nyuma kidogo tuangalie mfupa. Tunaona kwamba mfupa ni kiungo ambacho ni tunasema ni dynamic, kinabadilika kutegemea na hitajio la mwili. Kwa mfano, mfupa unaweza ukapata majeraha ukajiunga wenyewe na baadaye ukaendelea kama kawaida. Sasa basi, kwa mfano mfupa ukiwa umekatika, ile sehemu iliyovunjika inajiunga, mfupa mpya unaota katika ile sehemu kwa kutengeneza kitu fulani kama nundu fulani inaitwa callus formation, na baadaye ile sehemu inaungana na mwisho kuja kuwa mfupa uliokamilika wenye nguvu. Sasa hii process inachukua muda mrefu kutokea kuvunjika mpaka kuja mfupa kujiunga tena. Kwa hivyo stress fracture inatokea pale ambapo ile spidi ya kuvunjika inakuwa kubwa ukilinganisha na spidi ya mfupa kujitengeneza mwenyewe. Hii iko hivi. Mfano labda leo umevunjika, umepata mvunjiko mdogo katika mfupa, kesho kutwa unapata tena, na siku inayofuata unapata tena. Kwa hiyo ile sehemu inakuwa weak, inakuwa dhaifu, na baadaye kutengeneza kitu ambacho kinaitwa stress fracture. Lakini pia stress fracture inaweza kukua na kutengeneza fracture iliyo kamili, yani mvunjiko ulio kamili. Sasa ni mazingira gani ambayo yanafanya mtu apate stress fracture? Mazingira ya kwanza ni kuongezeka kwa uzito, kuongezeka kwa load ya mazoezi. Inaweza kawa kwamba kuna aina fulani ya mazoezi ambayo unafanya, alafu ghafla ukaongeza ufanyaji wa yale mazoezi. Hii inaweza kuleta stress fracture. Namna ya pili ni mara nyingine hata ile ground, ile surface ambayo mtu anafanya mazoezi, kama uwanja sio mzuri, inaweza kupelekea kupata stress fracture. Cha tatu inaweza kawa viatu ambavyo wanavitumia, inaweza pia kupelekea stress fracture. Lakini yote katika yote ni kuongeza uzito katika yale mazoezi ambayo unafanya, ndivyo unaweza kupelekea wewe upate stress fracture. Sasa kuna maeneo ambayo mara nyingi wacheza mpira wanapata stress fracture. Eneo la kwanza ni kwenye usawa wa mfupa wa tibia au kwa lugha nyepesi tunaita ugoko, au sehemu nyingine ni sehemu ya kisigino inaitwa calcaneus, au sehemu nyingine pia ambayo tunapata hii stress fracture ni kwenye sehemu ya tarsal bone, hasa kwenye fifth metatarsal, lakini pia kwenye navicular bone. Hii sehemu pia huwa tunapata hiyo stress fracture. Sasa basi, utajuaje kama umepata stress fracture? Kitu cha kwanza ni kukagua ile sehemu. Tunakagua ile sehemu kwa kuangalia, je, kuna uvimbe, lakini pia tunapapasa ile sehemu kuangalia, je, kuna maumivu akiwa anafanya movement au akiwa unapapasa katika ile sehemu. Na cha mwisho tunakuja kufanya kipimo. Mara nyingi kipimo ambacho tuna recommend ni MRI, kwa sababu hii fracture huwa inakuwa ni kamvunjiko kadogo. Kwa hiyo mara nyingi kwenye X-ray inaweza isionekane vizuri.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo huwa tunatumia. Sasa matibabu yake yanakuwaje? Matibabu ya stress fracture, cha kwanza kabisa ni kumpa dawa za maumivu ili kuweza kupunguza maumivu. Cha pili ni physiotherapy. Na cha tatu ni kama inabidi kuweza kufanyiwa upasuaji. Sasa matibabu yake kwenye physiotherapy tunafanya nini? Cha kwanza kabisa ni kujihakikishia kwamba hii ni stress fracture, kwa sababu kuna stress fracture inachanganywa na magonjwa mengine mengi au maumivu mengine mengi. Sio kila maumivu inakuwa ni stress fracture. Kwanza tunajiridhisha. Cha pili tunampa kitu kinaitwa relative rest. Relative rest ni kupumzika kwa sababu huyu ni mchezaji. Tofauti na mtu wa kawaida anapomwambia bwana wewe sasa hivi tunakupa ID ukae usifanye mazoezi, hapana. Huyu tunamwambia sasa pumzika, lakini tunambadilishia aina ya vitu anavyofanya. Inaweza kuwa labda ni kutembea, inaweza kumpa labda magongo, lakini pia yamwezeshe yeye kufanya mazoezi mengine. Otherwise labda amepata stress fracture kwenye mguu, tumwambia bwana okay, hatutaweka uzito kwenye huo mguu, tunafanya activities zingine, labda kuendesha baiskeli na kufanya vitu vingine, ili huyu mchezaji aweze kufanya mazoezi na baadaye aweze kurudi uwanjani. Kwa hivyo ndo vitu vya msingi sana ambavyo tunaviangalia kwenye stress fracture. Na cha mwisho, kitu gani ambacho tunaweza kufanya ili kuweza kujikinga na stress fracture? Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hatufanyi mazoezi kwa ghafla. Kwa mfano labda wewe hujawahi kufanya mazoezi hata siku moja, alafu ghafla unakimbilia kilomita 10. Hapana. Tunaanza taratibu ili mfupa na mwili uweze kuweza kuadapt ile hali ya mazoezi ili uweze kufanya mazoezi mazuri baadaye. Cha tatu ni kutofanya mazoezi kwa ghafla, kutobadilisha mazoezi kwa ghafla. Kwa maana kwamba labda ulikuwa unafanya mazoezi alafu ghafla ukabadilisha hiyo mazoezi na mazoezi ikawa na ugumu mkubwa. Lakini cha tatu ambacho tunaangalia tena ni surface ambayo tunatumia. Surface iwe rafiki. Sehemu ambayo tunafanya mazoezi kama ni uwanja, basi usiwe uwanja ambao labda umekaa vibaya. Na cha nne ni aina ya kiatu tunachokivaa. Haimaanishi kwamba uwe na kiatu ambacho ni cha gharama kubwa ili usipate ile stress fracture, hapana. Uvae kiatu ambacho kina wewe mwenyewe unakuwa comfortable na unaweza ukafanya mazoezi. Kwa hiyo ni namna gani ambayo tunaweza tukazuia stress fracture? Asante sana.
Basi mpaka hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Azam FC TV kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.